Itakumbukwa siku za hivi karibuni klabu ya Young Africans zilisambaa picha actual zikionyesha jezi ya Young Africans kwa maana ya kijani na njano ikiwa kwenye mwili wa Shabani Djuma, moja kati ya mabeki mahiri sana ambao klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba iliuona moto wake kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakati akiwa kwenye klabu ya AS Vita, na tayari Young Africans wamemalizana naye kwa mkataba unaodaiwa wa miaka ipatayo miwili. Sasa kwa kuna taarifa kwamba jamaa huyu alitakiwa kutua nchini wiki hii inayomalizika kwa maana ya kuanzia Jumatatu na mpaka hii leo alitakiwa ameshakwisha kutua, lakini habari kufikie kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kubadili rasmi mpango wa kutua nchini kwa wachezaji Shabani Djuma pamoja na Fiston Mayele ambao walitakiwa kutua mapema wiki hii. Yanga Africa tayari ikishamaliza na Shabani Djuma ama ameshakwisha kumalizana naye, ambaye pia alikuwa ni beki wa kulia wa AS Vita mara baada ya kumsajili kwa mkataba wa miaka miwili, huku Fiston Mayele yeye akikiri wazi kuja kukamilisha dili hilo na Young Africa pindi atakapotua nchini sambamba na Shabani Djuma. Chanzo chetu cha uhakika kutoka Young Africans kimeviambia vyombo vya habari kuwa sababu kubwa ya kubadili siku ya wachezaji hao kutua nchini ni uwepo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Simba, ambako inaweza kuleta presha kwa wachezaji ambao wapo kwa sasa, hivyo ujio wao utakuwa mara baada ya kumalizika kwa fainali hiyo. Ilikuwa ni mpango yetu kuona wachezaji hao wanakuja kushuhudia mchezo wa fainali dhidi ya Simba, lakini tumeona tusiongezee pressure wachezaji ambao wapo, kwani kama ambavyo unafahamu kwa sasa ni mwisho wa msimu, kuna mambo ya kuachana na wachezaji na kuingiza wachezaji wengine wapya. Hivyo mara baada ya kumalizana mchezo huu, tunatarajia pia wachezaji hao kuingia hapa nchini kwa ajili ya taratibu mbalimbali za timu ikiwemo mipango ya maandalizi ya msimu ujao, imesema chanzo hicho. Naye mwenyekiti wa kamati ya usajili Dominic Albinus amesema kuwa uongozi wa klabu hiyo hautarajii kumpokea mchezaji mpya yeyote ndani ya klabu hiyo kwa sasa, labda mpaka kumalizika kwa mchezo wa fainali dhidi ya Simba mara baada ya ligi kuweza kumalizika. Ligi tayari ilishamalizika, kilichobaki kwa sasa ni kumalizika kwa mchezo wa kombe la shirikisho ambao wataucheza dhidi ya Simba Kigoma hii leo, na ndio maana mengine yaweze kufanyika kwa kufuata taratibu maalum zitakazoandaliwa na uongozi wa Young Africans. Kuhusu wachezaji wapya kuja Tanzania kutazama mchezo wa fainali dhidi ya Simba, niseme hapana, hakuna mpango kama huo kwa timu, labda mpaka fainali hii itakapomalizika tunatarajia kuweza kuona wachezaji wapya wakianza kutua nchini, amesema kiongozi huyo ambaye pia alikuwa akifafanua kwa kina
Kuhusiana na sababu ambazo zimeendelea kuwachelewesha miamba hao, majembe hayo yanayotajwa kwamba huenda akaja kutoa msaada kwa Young Africans ambayo inashiriki michuano ya klabu bingwa msimu huu, kwa maana ya msimu unaoanza. Hii ni mara baada ya tiketi ya timu nne za Tanzania, mbili kombe la shirikisho, mbili klabu bingwa barani Afrika. Na pasina shaka yoyote itakwenda kushuhudia moja kati ya michezo ambayo kwa kiasi kikubwa pia itakuwa na mwendelezo wa kile ambacho kinachukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na kwa kiasi kikubwa pia kuwa miongoni mwa michezo ambayo itafanya vizuri kama wachezaji hao wataclick. Kwa maana ukiangalia kocha Nasreddine Nabi ambaye kwa kiasi kikubwa ametaja wachezaji anaowahitaji, na ndio maana Young Africans wamefanya sajili, na tumeshuhudia pia Raja Casablanca kwa baadhi ya majembe yanayotajwa kwamba huenda wakamaliza nayo. Tulimshuhudia Harry Said akiwa kule katika michakato mbalimbali ya kuhakikisha kwamba anakamilisha dili tofauti tofauti, lakini yote kwa yote imani yetu kubwa ni kwamba mwendelezo uimara wa vikosi ndio utakaofanya kufanya vizuri kwa timu zetu za hapa nyumbani nchini Tanzania kunako michuano ya kimataifa. Itakumbukwa Azam, Biashara United, Yanga pamoja na Simba ndio wawakilishi wa michuano ya kimataifa msimu ujao, ukiachana na Simba ambao ndio walikuwa wakishiriki katika msimu uliopita wakiwa peke yao, na hivi sasa wamepata wenzao, na hivyo tunategemea kuweza kuona nafasi hizi zinalindwa na kuweza kuwa katika mwendelezo mzuri wa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo kwamba hapo awali watarajiwa kuwa sehemu ya watazamaji wa mchezo wa fainali dhidi ya Simba hii leo, lakini hilo limeshindikana, na hivyo mara baada ya kumaliza kwa mchezo huo nimbo ambako tutaangalia mapokezi yatakuwa kama yale ya kina Fiston, kama yale ya kina Carlinhos ya kubebwa ama ya kutambulishwa na kupitishwa mitaa yote Dar es Salaam na gari la wazi, ama watabadilisha mtindo hivi sasa. Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona kutoka kwa Young Africans kama watabadilisha mtindo wao wa utambulisho wa wachezaji wao ama itakuwaje. Simba wenyewe Yapi yanayoendelea kuhusiana na usajili? Amekuwa akitajwa Malawi Peter Banda, amekuwa akitajwa Mtanzania Kibu Dennis pamoja na Israel Patrick Mwenda, lakini pia miongoni mwa wachezaji wengine ambao wamekuwa wakitajwa ni pamoja na kumuuza Louis Miquissone na wenyewe pia kupewa ama wanamuuza bilioni 1.3, huku pia wakipewa Bwalya Walter kama sehemu ya dili hilo kukamilika na mengine mbalimbali. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesikia na vinaendelea pia kuchukua nafasi kokote kule. Hakikisha pia unaacha maoni yako hapa. Unafikiri Young Africans kama wangewaleta wachezaji hao katika siku hii ya fainali, unafikiri kuna pressure yoyote ambayo ingekuwepo kwa upande wa wachezaji wa Young Africans katika mchezo huo wa fainali? Ni swali ambalo nauliza kutoka hapa, na wewe pia unaweza ukanijibu kutoka hapo ulipo na ukanieleza uko maeneo gani ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama ni Tanzania ni mkoa gani, kama ni nje ya Tanzania ni nchi gani pia, na maeneo gani yanayopatikana kwa hivi sasa. Endelea kuwa nasi, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, na kama tayari nikuambia shukrani sana. Endelea kuwa nasi, taarifa ni nyingi kede kede, tutaendelea kuzifahamu mahala popote pale ambako wewe upo.